Mmenitisha, maana sikutarajia kama naweza nikakuta watu wengi namna hii. Lakini nawashukuru sana. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye anatuwezesha sisi wote kama binadamu kuweza kuishi. Lakini pia tumshukuru sana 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 nyinyi Watanzania wenzangu, kwa sababu nyinyi ndio ambao mnafanya nchi yetu inakwenda. Bila nyinyi mambo hayawezi kwenda. Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari kwa sababu mmenipa ushirikiano wa muda mrefu sana. Masikini kama mimi, mtu wa kawaida kama mimi, sina cha kuwalipa kwa sababu nimeanza sasa mwaka wa pili nikifanya hizi harakati zangu kama mwanaharakati huru. Nyinyi waandishi wa habari ni watu muhimu sana kwangu mimi, lakini pia ni watu muhimu sana kwa serikali yetu, ni watu muhimu sana kwa bara la Afrika. Tunapokuwa tunajenga nchi lazima tujenge pamoja. Mimi na nyinyi lazima tujenge pamoja. Nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu na sijui niseme nini, lakini nawashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa mwanaharakati huru Cyprian Majura Musiba. Niko hapa kuzungumza na Watanzania wenzangu kupitia vyombo vya habari kwa sababu nimetuhumiwa na naendelea kutuhumiwa na watu wanaojiita wazee wa taifa. Narejea tena, na watu wanaojiita wazee wa taifa. Sasa nitamchambua mmoja mmoja katika wazee wa taifa. Ingawa mimi najua mzee ni mmoja tu, anaitwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyo ni mzee namba moja wa Tanzania. Wa pili anaitwa Abeid Amani Karume. Hao ni wazee wetu. Mzee mwingine anaitwa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Mzee mwingine anaitwa Ali Hassan Mwinyi. Na mzee mwingine anaitwa Jakaya Mrisho Kikwete. Hao ndio. Kumekuwa na mjadala, ndugu wa Tanzania wenzangu na waandishi wa habari mlioko ndani na nje, kuhusu mimi, kana kwamba mimi ni tatizo katika nchi yetu. Lakini mijadala kama hii ilikuwepo wakati huo wakina Balozi Dr. Wilbrod Slaa. Mimi sio wa kwanza kwa mjadala. Sasa niliwahi kusema kwamba kuna nilikuwa nataja sana na watu walidhani mimi ninataja tu majina ya wapinzani, lakini mimi nilisema siwezi kuongelea wapinzani peke yake, kwa sababu nchi hii inajengwa na Watanzania wote, wapinzani na sisi. Na kuna wakati niliwataja hao wazee mikakati ya kutaka kumdhoofisha Mheshimiwa Rais kupitia mkutano mkuu wa CCM, wakaibuka. Sasa ninawachambua mmoja baada ya mwingine. Wa kwanza, mtakatifu huyu anaitwa January Makamba. Kwanza, kabla ya kuzungumzia habari zake, naomba niseme kwamba yaliyokuwa kwenye waraka yote hakuna hata jambo moja maana, ni mambo ya kitoto. January Makamba, huyu jamaa amekuwa na harakati nyingi sana ya. Ndio kwa sababu nimeandaa kitu hapa na ili nisitoke kwenye nani, naomba niwaelezee namna January Makamba asivyokuwa mwadilifu na namna ambavyo ni sehemu ya watu waliofanya ufisadi katika nchi yetu, lakini kwa sababu ni mtoto anatoka familia ya kiongozi, ni untouchable. Ilikuwa untouchable kwao, kwamba masikini akikosea tunawakuta Segerea, Lakini watu kama hawa, watoto wa viongozi, wakikosea wao wanakula bata, kazi na bata. Sasa utaratibu huo sasa haupo. Utaratibu sasa haupo. Nchini ya Watanzania wote, whether ni mtoto wa maskini au ni mtoto wa tajiri, ni Watanzania wote, wote wana haki ya msingi katika nchi yao. Sasa bwana huyu January Makamba kuna kampuni yake. Naomba niseme taarifa fupi ya mkopo uliotolewa kwa Bumbuli Development Corporation Limited, BDC. Kampuni ya Bumbuli Development Corporation BDC iliandikishwa tarehe 18 mwezi wa 10 2010 na kusajiliwa kwa namba 79283. Wakurugenzi wa kampuni hiyo ni Mheshimiwa January Yusuf Makamba na Najim Zuberi Msenga. Tarehe 2 Februari 2015 kampuni hiyo ilipewa mkopo wenye jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 1 uliotakiwa kurejeshwa ndani ya miaka 5. Mpaka kufikia Juni 2019 kampuni hiyo ilikuwa imerejesha shilingi milioni 100 tu. Mfuko umefanya tathmini na kugundua kuwa mkopo uliotolewa kwa kampuni ya Bumbuli Development Corporation Limited ulikuwa na mapungufu yafuatayo. Naomba msikilize Watanzania wenzangu muone namna watu walivyotafuna nchi. Kulingana na masharti na taratibu za NSSF, kiasi cha juu cha mkopo kilipaswa kuwa shilingi milioni 51.02, lakini kampuni hiyo ilipewa shilingi bilioni 1, na kati ya shilingi bilioni 1 shilingi milioni 100 tu ambazo ni sehemu ya riba ndizo zilizorejeshwa mpaka sasa. Hakuna uhakika kuwa kiasi cha shilingi bilioni 1 kiligawiwa kwa wahusika, yaani wanachama wa BDC walikuwa 133. Kufuatana na matakwa ya kipengele 2.17.2 cha NSSF cha mwongozo wa utoaji wa mkopo wa aina hii, leseni ya biashara iliyowasilishwa ni kutoka wilaya ya Ilala na sio Lushoto. Yaani kampuni ilisajiliwa Ilala sio Lushoto, lakini watu wako Lushoto. Tarehe 31 Mei 2018 mfuko ulipokea barua kutoka ofisi ya Tanga ikieleza kuwa ofisi ya BDC imefungwa. Mfuko umekuwa ukifuatilia deni hili bila mafanikio yoyote. Mnamo mwezi Machi 2019 mfuko uliandikia Wizara ya Kazi kuiomba serikali kuingilia kati na kumtaka Mheshimiwa January Makamba akiwa mmoja wa wakurugenzi wa BDC kulipa deni hilo. Hadi kufikia Juni 2019 deni la Bumbuli lilikuwa limefikia shilingi bilioni 1 karibu na milioni 5. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 1 ni mkopo halisi, yani principal, shilingi milioni 289 milioni 752,552.04 ni riba na shilingi 259 milioni 502,668.87 ni tozo, yani penalty. Januari anadaiwa bilioni 1 na milioni 500. Alichukua kwa ajili ya urais. Hiyo fedha ni ya wastaafu wa NSSF na mifuko mingine. Chukulieni angekuwa amechukua mwananchi wa kawaida, angekuwa Segerea. Ni sababu gani zinawafanya NSSF kwa mkurugenzi wake Erio anashindwa kwenda TAKUKURU, na kwa sababu ushahidi upo akaiombe TAKUKURU impeleke mahakamani January Makamba? Ni sababu gani? Mahakama na mahabusu zipo kwa ajili ya masikini tu? Mahakama na mahabusu zipo kwa ajili ya familia maskini? Sababu gani inafanya huyu mwizi huyu, maana huyo ni mwizi huyu, kutopelekwa mahakamani na hizo fedha bilioni 1 na milioni 500, na wale watu 133 walioko Bumbuli hata mmoja hakuweza kupata chochote?
Na rekodi bado.
Sasa mimi kama mwanaharakati huru, na ninaomba sana Watanzania wenzangu mnielewe, situkani watu. Haya mambo hayakuwa kawaida, kwa sababu ukiwa CCM wewe uguswi, ukiwa mtoto wa kigogo wewe uguswi, wanaguswa watu wengine. Sijawahi kutukana mzee yoyote. Ninazungumzia mapungufu ya hao wazee, ufisadi waliofanya na namna walivyoidhalilisha nchi yetu. Bilioni 1,500,000 zingejenga madarasa mangapi? Zingejenga barabara ngapi? Zingejenga hospitali ngapi? Zingesaidia wanafunzi wa vyuo vikuu wangapi? Zingezalisha wakina mama wajawazito wangapi? Leo January Makamba yuko nje. Kwa nini asipelekwe mahakamani? Alitakiwa awe ndani, ashtakiwe. Sasa jambo lingine linalomhusu bwana, wakati yuko Forest pale sekondari, kuna rafiki yake mmoja alikuwa Caesar, alipigwa risasi kwa ujambazi. Naomba Januari ajibu, huyo Caesar huyo ni rafiki yake au sio rafiki yake, na kwa nini aliuawa? Na yeye akapigwa risasi chini ya kisigino hapo, kabla ya mzee wake kumhamisha hapo Morogoro Forest kumpeleka huko kwenda kusoma nje ya nchi. Kuna watu walikuwa wanataka kuwa marais waje watuvurugie nchi hii kabisa. Mtu hata aibu anataka kuwa rais, jambazi anataka rais. Mambo ya ajabu kabisa. Mzee Yusufu Makamba alishiriki kuuza ardhi na jengo la CCM mkoa wa Dar es Salaam kwa kampuni moja ya mafuta inaitwa Oilcom. Wakati huo akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Aidha, alihusika kuharibu taswira nzuri ya Chama cha Mapinduzi kwa kukidhoofisha na kugeuka kwa chama kisicho na sifa wakati akiwa katibu mkuu wa CCM kwa kuruhusu rushwa, ufisadi bila kujali historia iliyotukuka ya chama hicho. Alishiriki kuuza kadi za CCM kama njugu wakati wa kipindi chake, jambo ambalo lilipelekea CCM kupata wakati mgumu na wagombea wasio na sifa. Ukipita pale Kariakoo umevaa shati la CCM wanakutukana fisadi, mwizi. Nani asiyejua hilo? Kwamba CCM kilikuwa kimekufa? Nani asiyejua? Makamba aje ajibu hizi hoja, sio kulalamika. Chama cha Mapinduzi kilikosa weledi wa kuongoza nchi hii kwa sababu ya sifa iliyokuwepo hapo nyuma kabla ya Rais Magufuli ajaye. Ilikuwa rushwa, ufisadi, dharau kwa watu. Watu walikuwa wanabambikiwa makesi. Yaani mtu wale maskini wale walikuwa wanabambikiwa kesi tu. Mabusu mle walijaa tu watu maskini kwa sababu ya kipindi chao cha kina Makamba. Leo hii Mheshimiwa Rais Magufuli ameondoa Bunda pale kwa mfano, walikwenda gereza la Bunda. Kulikuwa kesi watu wamebambikiwa 47. Watu wako mahabusu 47 gereza la Bunda. Mheshimiwa Rais Magufuli amefuta zote, kawaondoa gerezani. Na ni nchi nzima. Sasa hivi watu wanadhaminika, hakuna kesi isiyodhaminika. Kama sio Magufuli, hawa wanyonge wangeishije hawa? Magufuli ndiye amewafanya wanyonge wawe na furaha, wawe na amani. Wakati wa kina Makamba, mifuko ya simenti akienda kwa duka Wahindi anaenda anachukua tu mifuko 100 200, mimi ni katibu mkuu wa CCM anachukua tu. Rasilimali zote za chama wameshiriki kuziuza wao. Mheshimiwa Rais Magufuli amerejesha zote. Alafu mimi nikisema wanasema anatukana wazee. Ni mzee gani huyo? Na Nyerere tutamuita nani? Mheshimiwa Nyerere, Mheshimiwa Mkapa tutamuita nani? Mheshimiwa Mwinyi tutamuita nani kama wao ni wazee? Kwani Chama cha Mapinduzi kilikuwa na makatibu wangapi tangu historia yake? Kwa nini Makamba na Kinana? Kwa nini? Kwa sababu walitumia ofisi ya umma kufanya biashara na rushwa ikatamalaki wakati wao. Abdulrahman Kinana, naomba muwe wavumilivu maana hamjazoea. Alishiriki kuuza ardhi, alishiriki kuwatukana mawaziri mizigo. Nafikiri mtakumbuka Kinana alikuwa akizungumza anasema mawaziri mizigo, mawaziri mizigo, mawaziri mizigo. Akaleta taharuki katika serikali ya awamu ya 4. Nani alimtuma akawatukane mawaziri kwamba ni mizigo? Alikuwa na kashfa ya kuwa miongoni mwa Watanzania waliojihusisha na ujangili, madawa ya kulevya na muuzaji mkubwa wa Mandrax. Hiyo haijathibitika, lakini ndio zilikuwepo kashfa hizo kwamba Kinana anashiriki kuua tembo wetu. Chadema wamesema sana, Dr. Slaa. Wewe, kitu ambacho kinashangaza sana, haya mambo mimi nayasema yalikuwa yanasemwa, wanasema tunatukana wazee. Leo mtu mmoja yule ambaye kamchukulia marehemu Filikunjombe mke wake sisi Zitto Kabwe anamtetea Kinana leo. Zitto Kabwe huyo kabisa, yeye ndio alikuwa anaongoza mashambulizi ya Kinana kuua tembo. Tembo wetu wote walikuwa wanakufa kule.
Walikuwa wanakaribia kuondoka, faru wanataka kuondoka wote, twiga wanapakiwa kwenye ndege wanakwenda huko nje. Leo Zitto anatetea mambo hayo kweli? Is nonsense. Yaani Zitto angekuwa karibu ningempiga kibao. Tunaambia kweli, ni mjinga kabisa. Wao ndio walikuwa wanapiga kelele kuhusu ufisadi na wizi, CCM mafisadi, wizi. Leo anakuja mwanaharakati huru kutoka familia maskini kabisa, situmwi na Ikulu, situmwi na serikali wala CCM. Naomba nirudie tena, mimi naongea hapa, situmwi na CCM, situmwi na Ikulu wala serikali. Serikalini kuna msemaji anaitwa Dr. Abasi, Ikulu kuna msemaji anaitwa Msigwa, CCM kuna msemaji anaitwa Polepole. Mimi ni mwanaharakati huru. Katiba ibara ya 18 inaruhusu Watanzania kuongea bila kuvunja sheria, na mimi naongea kwa nia njema sana. Nani asiyejua kwamba Kinana alikuwa na meli ikamatwa huko inaenda Italia ikiwa na meno ya tembo? Kinana alihusika na uuzwaji wa mtambo wa kuchapa magazeti wa CCM. Hizo ndio hoja ambazo wanatakiwa waje wajibu, sio kunishambulia mimi. Ule mtambo uliuzwaje? Waliuzia kampuni inaitwa Jamana Printers na huko Mwanza huo mtambo. Waje wajibu hizi hoja.